Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tuko katika mwezi 13 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Babu ma yaqulu idha mfalatat dabbatuhu. Mlango huu kwa ambaye anayesema mtu pindi akichopoka mnyama wake, na mnyama wako mwenda naye safari, mara akatoka mbio, kama yule mmoja yule kwenda na mnyama wake akachopoka na mnyama wake, kashuka mwenyewe kwenda haja zake, mnyama huyo kaenda zake mbio, jua mnyama ule mna virago vyake vyote, alafu yuko kwenye makawanda, hakuna maji, hakuna miti, ili mradi kapata mti mmoja akaenda akajipumzisha chini ya kivuli, akawa amepelewa na wake hana la kufanya, ametoshea, anaona do, sasa mimi nimekwenda na maji. Kakaa kimya, anasubiri rehema ya Mungu. Mara akifumbua macho anamuona yule mnyama akamsimamia mbele yake. Furaha yake ile iliyompata pale, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ile furaha ilikuwa kubwa, anasema ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio mja wangu na mimi ndio bwana wako. Sasa furaha ile ilikuwa kubwa, akasema maneno sio, na Mwenyezi Mungu kamsamehe vile. Sasa hadithi hii namna Mwenyezi Mungu anavyorahimisha watu walete toba. Anasema Mwenyezi Mungu anafurahi na toba ya mja wake kuliko namna alivyofurahi huyu bwana na alipochopokewa na mnyama wake, kisha aliporudi akamkuta yuko machoni mwake kamsimamia. Huyu kafurahi kupita kiasi. Basi Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi kumuona mja wake analeta toba. Babu ma yaqulu idha mfalatat dabbatuhu. Mlango huu kwa ambayo mtu anasema pindi akichopoka ile mnyama akaenda mbio. Rawaina, tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahimahullah, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, natokana sana Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema idha mfalatat dabbatu ahadikum, pindi akichopoka mnyama wa mmoja wenu, bi ardhi falati, katika ardhi iliyokuwa tambarare, maana ardhi haina maji, haina miti, ardhi tupu. Falyunadi, basi atangaze hapo, anadi aseme ya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, ihbisu. Ya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, ihbisu. Aseme mara mbili maneno hayo, maana enyi waja Mwenyezi Mungu zuieni, enyi waja Mwenyezi Mungu zuieni, yani mzuieni mnyama. Fa inna lillahi azza wa jalla, basi hakika anao Mwenyezi Mungu, ana Mwenyezi Mungu azza, ameshinda maadui zake, wa jalla, na ametukuka. Ana nini? Fil ardhi, katika ardhi, hasiran, anaye mwenye kudhibiti, hasiran, mwenye kudhibiti. Sayahbisu, atamzuia, tamzuia huyo mnyama, tamzuia. Qultu, nimesema, hakali baadhi shuyukhina alkibari, wametusimulia sisi baadhi ya mashehe zetu wakubwa, fil ilmi, katika ilmu, annahu, hakika yeye, infalatat lahu dabbatu, amechopoka kwake yeye mnyama, adhunnuha baghlatan, anasema Imam Nawawi, nadhania mnyama mwenyewe alikuwa ni baghla. Nani huyu? Huyu nyumbu huyu, mnyama ambaye anazaliwa baina kati ya farasi na punda. Punda anapanda ule farasi, kitakachozaliwa inaitwa baghla. Wakana yaarifu hadha alhadithi, huyu katika mashekhe ndio huyu shekhe wake asema, mashekhe zake Imam Nawawi, huyu shekhe huyu akanaijua hii hadithi ya Mtume sallam. Faqala, huwa akasema maneno haya, fahabisaha Allahu alaihim, Akawa mzuia yule mnyama Mwenyezi Mungu kumzuilia, kuwazuilia hawa jamaa walikuwa ndani msafara. Fil hali, hapo hapo mnyama alikuwa naye, mara mnyama akachopoka bwana mbio akasema maneno haya, ya ibadallahi ihbisu, ya ibadallahi ihbisu, enyi waja Mwenyezi Mungu zuieni, ewe waja Mwenyezi Mungu zuieni, zuieni huyo mnyama. Basi fil hali, hapo hapo, hapana kuchelewa, kazuiliwa yule mnyama. Huyu mnyama anaonekana kapatikana. Sasa Imam Nawawi naye anasema wa kuntu ana marratan maa jama'atin, anasema nilikuwa mimi mara moja pamoja na jamaa. Imam Nawawi mwenyewe rahimahullah, wa kuntu ana marratan maa jama'atin, na mimi nilikuwa mara moja pamoja na jamaa. Fanfalatat minha bahimatun, akachopoka katika hao jamaa, akachopoka mnyama. Wa ajazu anha, wakashindwa naye mnyama akatoka mbio, hajampata. Faqultu, Imam Nawawi anasema na mimi nikasema yale yale maneno, ya ibadallah ihbisu, ya ibadallah ihbisu. Anasema fawaqafat fil hali bighairi sababin siwa hadha alkalam, anasema akasimama hapo hapo pasina sababu yoyote isipokuwa maneno haya tu basi, ya ibadallahi ihbisu, ya ibadallahi ihbisu. Unafahamu? Basi usitake hivyo, hata mbuzi wako unaweza kuchukua, umechukua mbuzi wa udhia unakuja naye mtaani, bwana mbuzi wa shamba unajua machachari, mara kwa mbuzi na kamba shingoni, si kamba ndefu, mshike mara kuchopoka mbuzi mbio, wapi wapi? Kumbuka maneno hayo, ya ibadallah bisu. Pia japo mumu sio lazima nini uwe katika makawanda, unafahamu eh? Maana mara ataingia shetani kati usimpate tena, iwe tena mashaka juu yako. Lakini hii sharti imeletwa hapa, idha mfalatat dabat, juu kichwa cha habari hivyo, lakini ndani Mtume akasema sana, qala idha mfalatat dabatu ahadikum bi ardhi falatin falyunadi, hii katika ardhi falatin, lakini juu kichwa cha habari hakutaja kwamba ardhi falati, akichopoka tu mnyama sawa. Na hapa Imam Nawawi aliposema hii, aliposimulia habari ya shekhe wake na habari ya yeye mwenyewe na msafara na wenzake, akakusema kama yuko ndani ya safari, akasema kuntu ana marratan ma jamaati fanfalatat minha bahimatun wa ajazu anha faqultuhu fawaqafat fil hali, akasimama hapo hapo yule mnyama bighairi sababi, pasina sababu yote, siwa hadha alkalam, isipokuwa maneno haya. Kwa hivyo haya ndio mafunzo ya Mtume sallam. Sasa wewe utaona umenadi hao waja wa Mwenyezi Mungu ni nani hao? Wako waja Mwenyezi Mungu bwana. Ukitaka msaada msafiri uko peke yako mitaani juu huko, mabondeni, nadi watu hao, ya ibadallah, ndio safia msuruni. Wala sio shirki hiyo. Mafunzo ya Mtume sallam. Naona ya huyu humu sijui inatiwa taaliki na wajomba hawa, utakuta mwingine mara kwamba hadithi gharibu, hadithi sijui kadhaa, ikiwa kitu hakitaki wao, basi utakuta wanatia ila. Haya, hivyo haya maneno mtu iwe uko katika safari, uko na mnyama wake, mnyama katoroka, sasa maneno ya ibadallah bisu. Naam, nasema babu ma yaquluhu ala dabati sa'ba, mlango huu yale ambayo mtu anasema juu ya mnyama huyu ambaye mnyama na tabu, manake hajaa dhalili, ana kishipa kile cha ushindani mnyama, maana kuhangaisha hataki. Rawaina fi kitabu Ibn Sunni, tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, ani Sayyid al-Jalili, kutokana na Sayyid huyu al-Jalili Mambo mengi na sherehe. Kwanza sijaingia, kabla sijaingia hapo, hapa anasema hii ya ibadallah bisu, waja Mwenyezi Mungu ni nani hapa? Anasema qala fil hirzi almuradu bihim almalaika, anasema makusudio hapa ibadallah ni malaika, au almuslimuna min aljinni, au waislamu katika majini. Mtani yupo kuna wajomba majini waislamu wanakuwa wako tayari kutoa msaada kwa mapambano nao. Au rijalul ghaibi almusammuna bil abdal, au rijalul ghaib, hao ambao hawajulikani, ambao wanaitwa abdal, mijiwali musammuna bil abdal, wanaitwa abdal. Unaona huyu mawahabi na tabu katataliki chini kwa sababu hadha la dalil alayhi fatanabbah. Akbali mambo ya wali hadha la dalil alayhi fatanabbah. Hivi vitabu hivi mawahabi wameviandama kweli hivi vitabu vyetu hivi, wajifanya watu wafanya tahkiki, fanya dhabti hadithi imekwenda nayo zote hizi, zote mlizokuwa nazo zimefanya taliki na mawahabi zote. Mtu asishtuke shtuke na yale chini, amwachie naye mwenyewe. Kwa hivyo nasema haina dalili. Natabu tu faida, tunasema faida. Qala baadhi sufia, wamesema baadhi ya masufi, idha dhaa minka shay'un, kitu kikipotea, kitu chako chochote, kitu chako kimepotea, fakul ya jamia nasi liyawmi la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Sema maneno hayo, kuna kitu ukioni umepotea. Watu wengine unakuwa una amana, unatafuta kweli ukioni bana, naweza mkagombana nyumbani miaka kitu changu hapa bwana, basi sikioni. Kwa shetani katika mkono wake. Sasa anasema fakuli, sema ya jamia nasi liyawmi la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Sema maneno hayo, mwenye kukusanya watu siku ambayo haina shaka ndani yake, hakika Mwenyezi Mungu hahalifu miadi. Qala al-musannif, anasema qad jarrabtuhu fawajadtu nafi'an sababan liwujudi dhallati an qurbi. Imam Nawawi mwenyewe anasema nimejaribu hii nikakuta kwamba ina manufaa, na manufaa tena yenye kusababisha liwujudi dhallati, kupatikana kilichopotea, an qurbin, kwa karibu tena bila kuchelewa. Nasema ya jamia nasi, kwamba ya jamia nasi liyaumin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Kitu tunatafuta basi utakiona kwa karibu. Imam Nawawi anasema mimi mwenyewe nimejaribu nikakuta kwamba nafya inanufaisha tena sababu ya kupatikana chenye kupotea kwa karibu. Alafu anasema wanaqala an baadhi au wanuqila an baadhi mashaikhihi mithla dhalik, mithlu dhalik, imepokewa pia au wanaqala, amepokea an baadhi mashaikhi, kutoka kwa baadhi ya mashaikhi zake, mithla dhalik, amepokea hivyo hivyo mwenyewe Imam Nawawi rahimahullah. Anasema wa fi babi ithbati karamati lilawliya, katika mlango huu pia kuna kuthibitisha kwamba kuna makarama ya mawalii. Mawalii wana makarama. Makarama ni juzun, kama ni sehemu ya miujiza. Ikiwa unakubali kwamba kuna miujiza na miujiza aliyoiumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alo, wako vijana, waambie hao wasifanye ghasia wanangu, wafanye tu kazi zao, wasifanye ghasia. Mfahamu? Anasema fi babi, mlango huu, ithbatu karamati lilawliya min ar-risalati al-Qushayriya. Kuna mlango, kuna kuthibitisha makarama ya mawalii katika kitabu cha ar-Risala al-Qushayriya. Wanasema kana li Jafar al-Khaldi au al-Khuldi, kulikuwa kwa huyu Jafar al-Khuldi rahimahullah, alikuwa na nini? Fasun, ana kito, fasun kito hiki cha pete, fi wasati awraq fawaqa'a yawman fi dujla, Kile kito kile kikaja kikaingia ndani ya mto wa Dujla, katika mito ilikuwa kwa Iraq hiyo Dujla, si kizungu cha nini Dijla au nini Dujla, maana kuna Dujla na kule mwingine unaitwa mito mikubwa ile kwa Iraq, na ule mwingine haya kutoka. Wakana indahu du'a mujarrab, huyu bwana huyu Jafar al-Khaddi alikuwa na dua mujarrab lidhalla, kwa kitu kipotea, turaddu, hurudishwa kitu kama hicho. Fadaa bihi, basi akaomba dua hiyo. Fawajada alfasa, akaikuta kile kitu fi wasati awraqin kana yatasafahuha, aliona katikati katika majani pengine kwenye mto, kaikuta kitu chake hicho baada ya kusoma ile dua. Wa Nabi Nasri Siraji anna dhalika dua, kwamba hii dua hiyo ya jamia nasi liyawmin la raiba fihi, anasema ajma'u alayya dhallati, yenye kukusanya kwangu mimi chenye kupotea. Hii dua ya jamia nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Hii ukisoma hii, anasema hii ni kukusanya kitu changu chote kikipotea, nikisoma basi nakipata. Mujarrad mujarrab. Haya, pia kuna dua nyingine Imam Nawawi ana kitabu chake kinaitwa Bustanul Arifin. Kitabu chake Imam Nawawi kinaitwa Bustanul Arifin. Kitabu hicho kilikuwa hapo nyumbani pale, poromoka na nyumba. Bustanul Arifin annahu jarrabahu nafi'an sababan liwujudi dhallati an qurbi, anasema amejaribu sana kusoma dua hii ya jamia nasa au ya jamia nasi ya jamia nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Kaandika pia ndani ya kitabu chake cha Bustani al-Arifin, anasema na manufaa sana na kitu kilichopotea kinapatikana kwa karibu. Pia akapokea kutoka kwa shekhi wake Abil Baqai An-Nabulsi, kadhalika hivyo hivyo. Pia kuna hadithi ya Mtume sallam anasema hapa, wa akhraja al-Hafidh wa akhrajahu al-Hafidh fi babi ma yaqulu idha raa qaryatan yuridu dukhulaha, mtu akiona kitongoji au kijiji anataka kuingia ndani ya kijiji kama hicho. An Ibn Umar, kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Mtume sallam fi dhallati, katika kitu kilipotea. Qala, na mara nyingi kusema dhala kwa ni mnyama huyu katika, lakini chochote tena. Qala, asema yaqulu, amesema Allahumma rada dhallat, mwenye kurudisha chenye kupotea, wa hadi dhalla, ni mwenye kuongoza kilopotea. Anta tahdi min adhalala, wewe unaongoza kutokana na kupotea. Urdud alayya dhallati, nirudishie mimi kipotewa changu kilichopotea. Bikudratika, kwa uwezo wako, wa sultanika, na ufalme wako. Fa innaha, hakika hicho kilichopotea, min fadlika, inatokana na fadhila zako, wa ataika, na katika vipawa vyako. Ndio qala Tabarani baada an kharajahu la yurwa an Ibn Umar illa bihadha al-isnad, maana haijapokelewa, haipokei kutoka Sayyidina Umar isipokuwa kwa isnadi hii. Alafu akasema qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh, wakad awradahu, ameleta hiyo al-Hafidh Dhiyauddin rahimahullah fi al-ahadith al-mukhtara, kaileta hadithi hii. Kwa hivyo mtu akipotelewa na kitu chake aseme maneno hayo. Pia kuna mapokezi, kipotewa na kitu pia fata huyo wali kubwa huyo Sayyidina Ibrahim bin Adham, sema bihaqi Sayyidina Ibrahim bin Adham wa ila hadrati nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha.
Utakiona kitu chako ukitaka, ukiamini, ukiamini acha hapo hapo kitu ukioni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawajalia kuna waja wake wengine makarama yao wanafanya kazi hata baada ya kufa, kama miujiza Mtume sana. Mtume ameshaondoka sasa, lakini sema Qur'ani ni muujiza mkubwa kwa watu mpaka leo hakuna anaweza kugeuza, watafanya tu, watatia hichi, watafanya hivi, lakini Qur'ani iliyo safi ipo, hawezi kuiondosha. Lazima atageuza geuza, atatia hichi. Sasa hivi tunaona ndani ya simu utarushiwa mara zama ameongeza vitu hapa, amegeuza maneno, ametia herufi sijui sio wao wenyewe tu kufuru zao tu, lakini Qur'ani aliyosema Mwenyezi Mungu atahifadhi, itakuwepo vile vile. Inna nahnu nazzalna dhikra fa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo haiwezi kupotea Qur'ani. Kwa hivyo ukipotelewa na kitu pia unaweza kutawasal na huyu bwana, wala sio shirki. Shirki ingekuwa hii alifahamisha Mtume, ya ibadallah. Kwa nini sasa ibadallah? Simwambie tu Mwenyezi Mungu bwana. Mwenyezi Mungu nirudishie kitu changu kilipotea. Inakuwaje tena unasema ya ibadallah? Na ndo Mtume mwenyewe kasema sala. Kwa hivyo haya mambo hawa watu wanatubabaisha sana. Ile saa imesimama, na ile kule imesimama. Bwana tazameni saa hii sasa, si betri imekufa au vipi? Haya basi tasimama hapo tuna sisi tusimame tu sawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.